Hadi siku zinavyozidi kwenda ndio wigo wa tasnia unavyozidi kutanuka. Niliwahi kusema tukishikamana inawezekana, na ukweli imewezekana. Kwanza kabisa niwashukuru Watanzania wote, Watanzania wote niwashukuru kwa jinsi gani walivyorudisha mioyo yao katika industry ya filamu Tanzania. Lakini niwashukuru na wana diaspora ambao Watanzania wenzetu wanaoishi nje ya nchi ambao wanatusapoti kwa namna moja ama nyingine kuangalia kazi zetu kupitia kwenye online Swahili Flix. Tumeweza kufanikiwa mambo mengi na nyie ni mashahidi. Lakini moja ya vitu vikubwa tunavyovifanya kama Swahili ni kutanua wigo na kuzalisha watu wengine wapya wenye uwezo wa uigizaji, wenye uwezo wa kuandika skripti, wenye uwezo wa kuwa madirekta bora. Na watu hawa hawatoki nje ya nchi hii, wanatoka ndani ya nchi hii. Na hili ndio jambo zuri kwa Swahili. Sasa basi, sasa hivi unaweza ukatupata kiganjani kwako. Na mimi nikisema mabadiliko ni mabadiliko ya kweli kwenye industry. Hapa katikati kuna watu walikuwa wanatubeza, wengine wanasema 1, 2, 3, lakini ukitaka kuona mabadiliko ya kweli kabisa, kweli kabisa, wewe ingia tu kwenye simu yako hapo, kwenye Play Store hapo andika Swahili Flix, afu ingia uone filamu za Kitanzania zenye ubora zilivyo. Ingia hata leo hata kesho. Tumeimprove kiasi cha kutosha zaidi ya Bruce Lee. Yaani sasa hivi tukisema tunatengeneza filamu za kupigana, hata Chuck Norris hatugusi. Tukisema tunatengeneza tamthilia za ukweli, hata Wachina wale mnaotafsiri hawatugusi. Lakini hivi vyote vinapatikana kwenye online yetu tu, Swahili Flix. Tukisema tunatengeneza comedy, tunajifananisha na Kevin Hart, Dave Chappelle, zipo kwenye Swahili Flix. Ukifungua pale utaona vitu vya ajabu havijawahi kutokea toka uhuru, watu walivyobadilika na kutengeneza vitu vizuri. Lakini nini leo tumeitana hapa? Leo tumeitana hapa ni kutoa fursa kwa wasanii wadogo wenye vipaji ambao walikuwa wanatafuta nafasi hii ya kuingia Swahili Flix. Sisi hatuchangi kusema kwamba eti kuingia nunua fomu nini, huo ni ubabaishaji. Huwezi mtu ana kipaji anahangaika atoke, unamwambia anunue na fomu. Mguu wako, kipaji chako, njoo kionyeshe Leaders siku ya Jumamosi. Hii nafasi haijirudii. Kama unamuona mwanao ana kipaji, mwambie aje Leaders saa 2:30 pale. Kama unamuona jirani yako ana kipaji, usimbanie, mwambie aje Leaders. Tunataka tuzalishe zao jipya, mbegu mpya yenye kuhakikisha ina miko, ina kipaji, lakini inaweza kucheza na wakina Chuchu, inaweza kucheza na kina Abista, inaweza kucheza na kina Ray, inaweza kucheza na kina JB, inaweza kucheza tukachanganyikana. Tunataka tucheze tamthilia ambayo ndani ya miaka 5 itakuwa inaenda tu kama Isidingo ilivyokuwa. Lakini hatutaki wale wale kila siku ukifungua na yule yule, haiwezekani. Lazima tuzalishe zao jipya. Tunataka tucheze filamu moja ndani ya mwezi huu ambayo haijawahi kutokea. Na ndio maana leo mtashangaa kwa nini Star. Na tumeongeza wasanii wengi.
Tumemuongeza Bista, yuko Mogo Mchungu, yuko Mama Nyama Yao, yuko Thea, yuko Bimwenda, tumeongeza wote. Ona Swahili ilivyokuwa gurudumu kubwa, halichagui. Yapo madodoki mangine huko, yapo madodoki yanasema hamna lolote, nguvu za soda. Sasa kama soda imejaa, utasemaje nguvu za soda? Mimi nawaambieni tuungane, twende tukaitengeneze Swahili Flix. Na mimi siku ya Jumamosi tunaenda kuvunja rekodi. Zaidi ya wasanii 4,000 watakuwa pale. Na tunataka haki itendeke ya kutaka kumtoa msanii bora mchanga mwenye uwezo wa kweli. Sanaa yetu. Kwa hiyo kama kichwa chako kina local profile, kama kichwa chako kina local profile, huwezi kuona mbele. Narudia hiyo, kama kichwa chako kina local profile huwezi kuliona hili. Lakini kama genius una uwezo wa kufanya vizuri. Mtu yote genius ni mtu anayejaribu, mtu ambaye hataki kushindwa. Basi twendeni tukalifanye hili, na twendeni tukachague vipaji vipya, na tusiwabania hao watoto. Tuna Watanzania milioni 60. Watanzania tuko milioni 60. Watanzania milioni 10 wana ndoto ya kutumia vipaji vyao kuendeleza maisha yao. Wanayo hiyo ndoto. Lakini nani anawasaidia? Ni Swahili Flix. Swahili Flix ni mwokozi wa wasanii Tanzania. Ndani ya miaka 5 tulikuwa hatuna msambazaji. Ukimwona msanii wa kike hujui hii njofesi au ramani imekatika katika sura. Kwa nini? Mipango ilikuwa hamna. Ukimwona mwanaume ananenepa shingo tu chini ovyo. Sasa kupitia Swahili Flix sasa hivi kama unapiga njofesi kama Bista hapa unapiga ya ukweli. Kama unakuwa mweupe kama Chuchu haina haja ya kuongeza. Kama unakuwa mwenzangu na mimi hapa haina haja ya kuongeza. Kwa hiyo tuko na mipango mizuri. Naomba kuambia vijana wenzangu, wasanii wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro, Zanzibar, mkoa wa Pwani, kama una kipaji njoo Leaders Jumamosi. Na tumetengeneza utaratibu mzuri wa majaji. Maana kuna mtu anatoka mtaani kwake anakuambia twende tu utashinda. Mtu anampa uaminifu kabisa msanii wake, twende utashinda kwa gharama yoyote. Tumetengeneza utaratibu mzuri wa majaji, na majaji hao sio wa mchezo mchezo, wako vizuri kwa ajili ya Swahili Flix. Lakini vile vile nia yetu ni kutengeneza filamu moja na tamthilia moja ambayo itachanganya wasanii mchanganyiko yenye ubora, yenye ubora na haijawahi kutokea Tanzania. Hata India haijawahi, hata Salumenda hajawahi kutengeneza hiyo movie. Kwa hiyo tumejipanga, na mimi nichukue nafasi hii kuambia kwamba siku ya Jumamosi ni shida, na nyinyi mnakaribishwa na muwe mmoja kati ya majaji wetu, kwa sababu mnawajua wasanii vizuri. Lakini tunaomba Watanzania wote, wasanii wenzangu, mje pale Leaders tufanye kitu kizuri. Mimi sio mwongeaji sana. Leo nimejipanga kwa ajili ya Jumamosi. Sitaki kutoa silaha zote, make na manyuklia na mabomu ya kung'ata na kila kitu, sitaki kutoa vyote. Siku ya Jumamosi tunaenda kuibadilisha industry. Asikudanganye mtu, ukitaka kuingia Swahili Flix lazima utoe nini? Pesa. Asitokee mtu wa hivyo. Njoo chukua nafasi yako. Unaweza ukawa wewe ndio Ray wa kesho. Unaweza ukawa wewe ndio JB wa kesho. Unaweza ukawa wewe ndio Chuchu wa kesho. Unaweza ukawa wewe ndio Wolper wa kesho. Unaweza ukawa wewe ndio Irene Uwoya wa kesho. Njoo chukua, timiza ndoto zako. Njoo timiza ndoto zako. Nimkaribishe Bistar naye apige maneno kidogo, hapo atamkaribisha Chuchu, atamalizia na Maya. Maana naona wasanii wengine wako njiani wanakuja. Ni vurugu, tumejipanga na tukitoka hapa tunaenda kwenye kikao cha faragha kwa ajili ya kuhakikisha kamati ya ufundi, usalama na kuhakikisha tunapata wasanii wapya wenye uwezo wa kufanya vizuri wanapatikana haraka iwezekanavyo. Baada ya kusema hayo, asante. Bistar, njoo piga maneno kidogo, ila usivae miwani.
Alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Mimi niseme kama alivyosema kiongozi wetu. Mimi nafikiri niko hapa, kila mtu anajua mimi ni nani, nimeanzaje sanaa, nimeifikishaje sanaa, na mpaka sasa hivi naiheshimu vipi sanaa. Kwa hiyo sitaki kusema mengi kuyatibua hayo matamu aliyosema kiongozi wangu Steve Nyerere. Basi mimi niseme karibuni sana siku ya Jumamosi. Mtapata sanaa iliyo bora. Nikizungumza mimi mnajua kabisa ni sanaa gani itafanywa. Sanaa iliyo bora yenye maadili, yenye kuibeba Tanzania yetu, yenye kuitukuza Tanzania yetu, utaifa wetu na kila kitu. Kwa hiyo mimi naomba wewe ulokuwa una ndoto, tuko wazi mikoani, panda gari yako, njoo, tafuta wapi utafikia, lakini gharama zingine zozote kwa maana ya sijui labda utatoa fomu nini kama alivyosema kiongozi, utatoa pesa, utahonga, hicho kitu hakipo. Njoo tu ujipime, njoo ujione wewe ni msanii wa aina gani, utimize ndoto zako. Sanaa ni kazi, sanaa ni kazi. Mimi niishie hapo. Karibuni sana, tukutane Jumamosi Leaders Club.
Kama alivyotoka kusema kiongozi wetu pamoja na mkongwe, mtu mzima ni dawa, nadhani nimeona yenyewe kuna mtu mzima hapa. Mimi sina mengi sana ya kusema zaidi ya kusema kwamba ni muda wenu, ni muda wako wewe ambaye una kipaji, kuonyesha talenti yako. Kama kweli una kipaji na unajiamini na unaweza, usikate tamaa. Hii ndio fursa yenyewe kabisa, ujitokeze na mjitokeze kwa wengi sana, yani kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, kwa sababu chance kama hizi huwa hazitokeagi mara kwa mara na ni muda mrefu sana. Kwa hiyo na Swahili Flix nimekuja, ni mkombozi wetu kama alivyosema kiongozi. Kwa hiyo mimi sina zaidi ya kuwasihi mjitokeze tu kwa wingi ili muweze kutumia hii nafasi, kwa sababu yani furaha nilokuwa nayo siwezi kuelezea ile siku hiyo, nadhani mtaiona, kwa sababu nilikuwa napata maoni mengi sana, Chuchu nisaidie, nisaidie, hatuwezi kuwasaidia. Sasa Swahili Flix ipo na usaili ndo kama huu ambao umekuja. Kwa hiyo kazi kwako mwenye kipaji ujitokeze. Asanteni, tukutane Jumamosi.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.